Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na hii nyumba. Wengi wamesema hii nyumba umekodisha, yani kwamba umekodisha kwa ajili ya kushow off, kuonyesha watu, alafu ukimaliza hapo urudi ambapo unaishi.
Haya, kwa hiyo leo umenikuta tena kwaje?
Wengi wakawa hapo sasa, yani mimi kiukweli nimeshindwa jinsi ya kujielezea. Yani sikutege
Kwa hiyo leo umenikuta tena jukwani na umenikuta na watoto hapo hapa, nipo na wajukuu kama ulivyowaona hapo. Kwa hiyo wote wanawaleta tu kwenye tuna show off afu tunaondoka. Sasa mtihani huo.
maneno yalikuwa mengi, mimi nikasema sio kweli.
Unajua ndio maana nikakwambia hivi, kuna watu yani anajifanya anakujua sana maisha yako kuliko wewe mwenyewe unavyojijua maisha yako na ndugu zako. Kwa sababu huyo mtu anazungumza yule, mimi sio ndugu yangu, sijazaliwa naye na hajawahi kunilisha, hajawahi kunitafutia maisha. Kwa hiyo kujua ni mtihani. Wanajua ni watu wangu wa karibu sana, majirani zangu, ndugu zangu, ndio watakuwa asilimia nyingi ndio watakuwa wanajua hivyo vitu, lakini mtu ambaye alikuwa pembeni tu wa Instagram, yeye anataka kuongea tu afurahishe baraza. Atakwambia yule mimi namjua sana, yule yuko hivi, yule anafanya hivi, yule yuko wapi, maisha yake yuko wapi. Maisha yangu duni, sijawahi kwenda kumwomba hata siku moja kula kwake. Na wala sijaenda kuomba gauni lake, na wala sijaenda kulala na babake. Lakini atakwambia mimi maisha yangu magumu. Sasa yeye na babake mzazi maisha yake mwenye maisha magumu na mimi namshukuru Mungu, mimi naishi, mimi mtoto wa kike napambana. Unaweza ukashangaa mama yake hata mkaa kuuza anashindwa. Huyo mtu anakuambia maisha yangu mimi anayajua. Yani apambane na maisha yake, asitaki kujua maisha ya mwenzake. Maisha yangu yatamsumbua sana. Yatamtia stress.
Kuna watu wanasemaga comedy hailipi, ila kwa huu mjengo.
Mimi sijakodisha mjengo wote. Sijakodisha mjengo wote. Simuona sehemu niliyopanga. Mimi sijakodisha nyumba.
Lakini wanataka kutuambia humu kodi yake ni 20,000 au 30,000 dash.
Hapana. So 20,000, so 30,000.
Kwa maana hiyo sio chini ya 1M. Yaani ni kuanzia hapo milioni moja moja hivi kwenda mbele. Kwa maana hiyo comedy inalipa. Kuna vitu ambavyo tayari umeshaviwekeza kufikia hatua mpaka kuweza kusimama kwenye mji.
Sasa kama mimi labda nimeachiwa, labda mume wangu labda aliacha nyumba huko. Kama riziki huko inapatikana. Kama mimi mwenyewe nafanya biashara. Hivi kama mimi mwenyewe nafanya biashara na mimi mwenyewe vile vile nafanya kazi ya comedy. Hivi naweza kukosa kujisaidia kweli?
Huwezi kukosa kujisaidia. Lazima upate chochote cha kujisaidia. Kwa maana hiyo ndio maana ukaweza kusimama hapa.
Namshukuru Mungu.
Bwana, huu mjengo ni kweli wa kwake, amepanga. Nyinyi mnasema Asha hawezi kukaa hapa. Kuna baadhi ya watu wanasemaga comedy hailipi. Hivi tukizungumzia kwenye industry ya comedy kuna wengi unajua wapya. Natamani unitajie wachekeshaji watatu tu ambao unaona.
Mbona kina Pili wamejenga wao wanashangaa nini? Pili Kitimtim mbona amejenga wao wanashangaa nini yani?
Tim. Wanasema Pili ana date na mzungu kwa mujibu wa maneno ya mashabiki.
Wao mzungu walimpeleka wao. Sasa kwa nini unamfuatilia mtu maisha yake? Yaani yule mzungu alimpeleka kwa Pili.
Na hatujawahi kumuona hata akimpost.
Sasa kwa nini umjaji mtu maisha yake? Wasitudharau wasanii wa comedy.
Kwa maana comedy inaingiza mpunga mrefu.
Yaani hata kama inaingiza kidogo lakini najua jinsi gani mwenyewe ya kukiweka mpaka nikanani mpaka kikafikia malengo yangu.
Wasanii wetu Bongo Movie hao wanakwama wapi bado still wamepanga?
Mimi siwezi kujua.
Kama comedy inaingiza
Unajua mtu anaweza akapanga lakini nyuma ya carpet kwa kaona nyumba yake lakini anataka kukaa mjini.
Okay.
Kwa sababu unajua viwanja mjini kabisa anapotaka kukaa yeye vimeisha. Kwa maana anaweza akawa amejenga lakini akawa anakaa nyumba ya kupanga. Wewe ulikuwa unajua kama wewe pakajenga? Alikuwa anataka baada kuona pilika, yani baada ya kuona mimi nahisi zile pilika pilika za uchokozi chokozi kugombana gombana na wenzake nini, akaona sasa mimi ngoja nionyeshe jeuri yangu ya hela.
Baada ya kuona juzi.
Kwamba na mimi nina mjengo wangu. Lakini alikuwa hataki mwenyewe kujishow off kwamba mimi na sehemu yangu. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunapata riziki. Tusimkufuru Mwenyezi Mungu, riziki tunapata. Umekosa leo, kesho unapata. Hata huyo ofisini hawezi kupata kila siku. Anapata kwa mwezi, na kuna kipindi kingine mwezi unaweza ukapita akaambiwa mambo magumu, hela haijaingia, subiria kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo maisha tunavyoishi.
Bwana, mimi sitaki kuzungumza sana. Sawa bwana, tumalizie hapa. Kama mbaki Asha na unawaambia nini mashabiki zako? Asha anarudi vipi sasa hivi?
Asha anarudi kwa kasi ya 4G.
Kwa maana ya kwamba wakae mkao.
Yaani wakae mkao kula. Narudi kikazi zaidi.
Yaani wale wapenzi wangu wale walikuwa wamekaa maskini ya Mungu wanalalamika Asha tumuone tufanyaje sasa narudi. Yani waniombee dua kwa Mwenyezi Mungu narudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, Mwenyezi Mungu ndo mweka pumzi. Lakini niko mbioni, kuna mambo tunayapika na watakaribia kuona.
Hivi unatengeneza kazi zako mwenyewe ama ni huko kwa watu unaendelea ku?
Yaani kwa sasa kuna kazi zangu nimezitengeneza bado sijazipeleka kokote. Zipo tu nyumbani zimekaa. Lakini kuna kazi ambayo tunatengeneza kazi, yani kuna kazi ambayo tunatengeneza ya mtu, kuna mtu anatengeneza kazi, kuna kampuni inatengeneza kazi na kazi ni kubwa na wataiona. Na watu waweza kuamini, kazi nzuri sana. Yaani mimi humo nime perform vizuri sana. Nimependa kilichofanyika kwa sababu kwanza nimejitoa kwa kuwa ni Mtanzania, nimejitoa kwa roho moja na jambo litakuwa zuri, jambo litakuwa lele lele. Watoto wa kisasa wanasema jambo litakuwa lele lele.
Sawa sawa, wajiandae.
Wajiandae, wapenzi wangu wajiandae.
Sawa sawa. Hivi kuna mtoto hata mmoja wa kwako ambaye yuko kwenye industry na yeye pia?
Hapana, hamna. Labda hawajajisikia kufanya, lakini na mtoto wangu mmoja wa kike wa kwanza ambaye watoto wake hawalopita. Nilifanya naye tangazo la shishi. Kuna kipindi la shishi kwamba wao chakula cha kitanga si nini na nini. Mimi nikaenda kupiga, nimepiga na mtoto wangu wa kwanza.
Okay.
Yaani unaenda wapi ndugu yangu hujaniaga na mbegi yako hayo. Yule mtoto wangu wa kwanza.
Sasa kwa maana ni yule tu ndio umefanya naye kazi.
Yaani nimefanya naye kazi kwa sababu nimemuomba, nikamwambia bwana nina tangazo hapa na saizi sioni mtu wa kunifanyia nani. Nikamuelekeza kafanya.
Sawa. Mimi niseme tu tulikuwa na Asha Boko na bwana kameramani, kama ugeuze geuze hivi kamera ya watu waone hapa tulipo ndani, kiukweli waelewe kwamba huu mjengo ukoje ukoje. Huu ni mjengo. Ukiambiwa Asha anaishi, basi utaelewa Asha anaishi sehemu gani. Bwana, huu ndio mjengo ambao anaishi Asha, na nataka tukishuka chini tuonyeshe mjengo jinsi ulivyo. Wasije wakaona oh, ilikuwa ni comedy, maigizo na nini. Ni kweli Asha Boko anaishi hapa ndani, na mimi nimekuja mpaka humu ndani, tumezungumza, tumepiga story ya vitu vingi sana sana sana. Na kama unavyoona hii nyumba sio ya kusema eti amepanga kwa shilingi 20,000 au 30,000. Utakuja kuzungumza baadaye. Unahisi ni mpunga wa bei gani? Wa bei gani umewekwa hapo? Bwana, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Hapa bwana ndani bwana, acha tu tupatazame kwa sababu hatujui hata ni mpunga kiasi gani umewekezwa humu ndani, watu wakaamua kuishi hivi vizuri. Mimi naitwa Lane, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time. Leo nimeamua kumtembelea mama yetu kipenzi Asha Boko, nguli kabisa kwenye industry ya comedy. Huyu ni mama ambaye tumepata kumfahamu kitambo hicho. Alikuwa anafanya comedy mpaka sasa hivi bado anafanya comedy, japokuwa watu hawajapata nafasi ya kumuona sana. Mimi nimeona bora nimtembelee leo nyumbani kwake ili tupate kufahamu vitu vingi kutokea kwake, lakini pia wanasema cha kale hakiozi, kwa maana ya kwamba vya zamani vina thamani kubwa sana. Kwa maana hiyo mimi nimeona bora nimtafute tuzungumze naye maisha yake halisi, lakini pia nje na filamu nini ambacho anajishughulisha. Nakumbuka kuna kipindi tuliona picha zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kuwa akifunga ndoa. Watu wengine wakawa wanasema oh, ameoana na kibenteni na nini. Mimi nikaona isiwe kesi, acha tuzungumze naye vyote ili tujue vile ambavyo tumeviona, vile ambavyo tunavisikia kuhusiana na nyumba yake, ile ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu tuko naye hapa na tutazungumza naye. Mimi naitwa Lane, hii ni Mbengo TV. Kaa nami.